Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa AJ Online TV. Karibu, karibu sana. Jina langu mimi ni Farida Seif na niko hapa kwa mara nyingine tena. Lengo langu ni lile lile, ni kuhakikisha kwamba wote tunajua jikoni ni kazi gani inaenda kufanywa kule, sio kuchemsha tu, bali ni kupika pishi ambalo linaeleweka. Kuna mapishi na kuna mapishi ambayo yanaeleweka. Sasa niko naye Arif Juma kwa mara nyingine tena kwa ajili ya kuweza kufahamu mapishi mengi ya aina mbalimbali, jinsi ya kupika, pia kama kuna ya kutengeneza pia tunatengeneza humu ndani. Mimi sio mtaalamu wa hayo maswala kwa kweli, mtaalamu ni Arif Juma na leo ndo tuko naye hapa. Amesema kwamba leo tutatengeneza cutlets. Arif, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Hali yako?
Salama kabisa.
Katika vitu ambavyo huwa napenda kula ni cutlets sana.
Wow.
Hasa hasa ikiwa na ile chutney ya matui ya nazi.
Naam, naam, naam.
Ni matui machicha ya nazi.
Machicha ya nazi sio matui.
Haya masuala haya. Kazi ipo. Lakini sasa si mwalimu upo.
Mwalimu nipo nitakufundisha, hamna tabu.
Sawa. Ehe.
Aha.
Kwanza mahitaji mtu akitaka kutengeneza cutlets.
Mahitaji ya cutlets kwanza kabisa ni viazi, viazi Ulaya ambao wengine wanaita viazi mbatata.
Vya chips.
Mahitaji vya chips, samahani wasukuma vya chips huko huko. Kingine ni vitunguu swaumu, tangawizi iliyosagwa. Tunatumia nyama ya kusaga. Kwa watu wengine wanapenda kutumia vitunguu maji vinakatwa vidogo vidogo.
Kama vya kuweka kwenye sambusa.
Nani kwa pieces ndogo ndogo sana sana. Kipenda kuweka mwenyewe sijui wengine wanapenda ku mix kidogo na carrot, kumix ile nyama, wengine wanaongeza na pilipili hoho. So kwenye nyama sio kwenye viazi, kwenye nyama hapo tunazungumzia nyama ile ya kusaga.
Kwenye nyama hapo. Sio kwenye viazi.
So kingine ni mayai. Unaandaa pia na nini, unga ngano unaukoroga kwenye maji kidogo unakuwa mzito kwa ajili ya kutosea zile katlesi zikiwa zinaelekea kuchomwa. So ni hayo na binzari pia.
Binzari nyembamba.
Samahani, binzari nyembamba.
Sawa, tumeshapata mahitaji yote. Ehe, hatua za utengenezaji.
Hatua ya kwanza kabisa ni unamenya viazi vyako mbatata vile, unavichemsha. Ukishavichemsha tayari unaviacha vinapoa, then unaviponda. Ukiviponda vinakuja kuwa kama ugali. Is it? Ndio. Ukishaviponda vile umeacha vimepoa, umeviponda tayari, unavisogeza pembeni, unachukua nyama yako unaikausha. Kukausha kwa maana ya kwamba unaweka kwenye kama una karai au sinia, I mean, nini ile sufuria ama karai, sio mbaya, unafanya kama unakaanga vile.
Sufuria. Sio kuchemsha ukaweka na maji.
Sio ile nyama una nini unasema? Una nini ukishaichemsha ile nyama kusaga, kwanza unachemsha nyama ile. Alafu ikishawiva unaitoa ili kukausha ile maji inabidi uweke kwenye karai ambalo halina mafuta. Naliweka juu ya jiko pale, unaanza kama vile kunini wanasema. Yani at least ungekuwa na video nzuri ya kuonyesha jinsi unageuza geuza na mwiko.
Unageuza geuza.
Ukiwa tayari unaweka hivyo binzari, unaweka vitunguu saumu, unaweka tangawizi, and then unazidi maana ile ile sasa ndo inaleta maana ya cutlets yenyewe. Bila nyama hamna cutlets hapo, hivyo ni hizo zinakuwa ni kama vile mtu anaongelea kachori. Kwa ukishamaliza unaandaa, ukishamaliza nyama yako hiyo kuiandaa vizuri, kuikausha, unaiweka pembeni. Unachukua bakuli ambalo ni safi, unapasua mayai yako pale, unayavuruga. Ukishamaliza unayaweka pembeni. Unaandaa hiyo unga ngano, bakuli dogo tu, unatia maji kidogo, then unaweka na unga ngano, unakoroga, inakuwa zito kiasi fulani, sio mzito sana, kiasi fulani ambao ukiweka kitu kinashika. Hiyo inasaidia sana kwenye kuchoma zile viazi visivurugike.
Usivurugike.
Kwa hivyo ukishaandaa hivyo vitu vyako, unachukua karai lako unaliweka mafuta, unaweka jikoni. Mafuta yakishapata moto, sasa ndio unachukua zile viazi, unavibumba. Kisha vibumba unaachia nafasi katikati kidogo, unachukua nyama unaweka katikati, alafu then unafanya kama unakifunga zile nyama zikae kwa ndani. Ukishamaliza hapo unachovya kwenye unga ngano, then unachovya kwenye yai, alafu Tumbukiza kwenye mafuta.
Unaweka kwenye
Basi baada ya muda utachukua ile yai likishaiva la nje, maanake viazi hatuangalii viazi kuiva, viazi vishaiva ulivyokuwa unachemsha tayari. Kwa hapa nachoenda kuangalia ni yale yai la nje, ile ngozi ya nje ikauke. Ikishakauka, sio lazima ikauke ikae ngumu. Ikianza kupata ule unjano, unaona kabisa ile yai limekaa vizuri kwenye katlesi, imekaa safi. Hapo ndo utakapochukua, utakapotoa kwenye mafuta, unaweka pembeni kwenye chombo kikavu ambacho kinachuja mafuta, basi utaacha itapoa, then katlesi yako inakuwa tayari kwa kuliwa.
Pembeni ya cutlets huwa kuna kitu kama kitowezeo, unaweza kusema pengine kipi ambacho mtu anaweza akatengeneza kwa urahisi, kwa haraka haraka, akaweza kuenjoy pamoja na cutlets zake.
Okay, kitozeo, wengine wanasema kisukumio, si ndivyo? Kitu ambacho kinaweza kikafurahisha, kikasherehesha nasema, sio?
Kinachachua.
Kinachachua whatever. Unaweza ukatumia kama ulikuwa unasema mwanzo chutney ya nazi, machicha nazi. Unaweza pia ukatumia chutney ya embe. Hizo mbili zinakuwa zinaleta ladha fulani tamu sana.
Anatengenezaje mtu?
Na hisi hilo ni pishi jingine.
Ni pishi jingine.
Hilo ni pishi jingine, tutakuja tuwafundishe siku nyingine.
Kwa hiyo tukutane siku nyingine. Leo kwanza mjue kutengeneza cutlets. Mkishajua pia tunahitaji feedback zenu hapo chini kwa yoyote ambaye ataweza kujaribu, na sehemu yoyote ambayo itaweza kukushinda basi hakikisha una comment hapo chini, alafu tutakuja kuweza kukuelewesha. Kitu cha msingi na cha muhimu ni kukariri tu kwamba kuna kitu kinakujia kwa wewe ambaye unapenda mapishi, unapenda jiko lako liweze kupendeza, na kama unapenda kula pia kuna kitu kinakuja hivi karibuni. Cha msingi tu ni kuendelea kutufuatilia kupitia channel ya ABUU JDAWI Online TV. Kwa leo naomba tuishie hapa. Arif, shukran sana kwa muda wako. Shukran pia kwa wewe ambaye umeamua kutenga muda wako na kufungua video hii kwa ajili ya kuweza kupata elimu ambayo ipo ndani ya video hii. Naitwa Farida Seif, nilikuwa naye Arif Juma. Tukutane wakati mwingine. Fi amanillah.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.